Wa mzee ama the birthday boy, mzee Senator Oburu. Nimesema hivyo kwa sababu miaka miwili iliyopita ama mwaka uliopita wametembea hapa sana, hasa wale KCE. Kati yao mzee Oburu, Senator Oburu na Orengo na Senator Governor Orengo na wale wengine walifanya kazi kubwa ya kuleta jamii mbili pamoja, ya Ukikuyu pamoja na jamii ya hapa Siaya hapa Nyanza. Na jambo la muhimu ilikuwa kuhakikisha kwamba ule uhasama umekuwa kati ya Wajaluo na Wakikuyu umefanya nini? Umekwisha. Na wale ambao walikuwa wanatutusu wakati ule wakiongozwa na huyu mnaita Gachiethera na huyu pia ambaye anaitwa akina Kuria, akina Ichung'wah na wale wengine, matusi yalijaa chondo chondo nyingi sana. Na hayo matusi waliyapeleka mpaka wakati Uhuru walishikana mkono na Raila handshake, wakasema ya kwamba Uhuru aliharibika kwa sababu ya handshake. Siku ya leo wanalia kule wakiomba Uhuru aende awasalimie. Na mimi nataka kukuambia hilo ni jambo litakuwa gumu sana kupatikana. Na kwa sababu naona wale ambao wako hapa ni watu ambao umri ni bado muko young people. Tafadhali muheshimu viongozi. Wasikizeni viongozi. Watu wa Mlima Kenya kama wangemsikia Uhuru, kile ambacho kinawaramba leo hakingekuwa kinafanya nini? Kinawaramba. Kwa sababu kusema ukweli tumerambwa. Na kila wakati, na baba anasema wanatoa ahadi, ile ahadi zote zilipelekwa kule Mount Kenya mpaka wa leo ngo hakuna. Niseme langu la mwisho kwa sababu tunaangalia. Huyu William Ruto ameona ya kwamba watu wa mlima wamemuhama, wametoka kwake, na ndio anaanza kupiga kampi eneo hili, aone kama nyinyi pia mtaokota ile uongo alileta kule kwetu. Na waomba mukae imara nyuma ya Baba Raila Odinga, na yeye atatuambia na atatupatia mwelekeo. Halo, kwa sababu kiubayuba tafanywa na hao ambao wako serikalini. Hamna ugoje, hakuna hata kuoja choo. Itakuwa kutembea na uongo, na wanataka kuja hapa kuhakikisha zile kula waliiba pande ile ya Mount Kenya wameiba hapa Nyanza. Lazima nyinyi mukae gagali, tuchunge kula wakati itafika, na mawe kama inatakikana mawe ikuweko. Wakati raudi hii, sikiza, raudi hii wakati tutafika kupiga kula, kila mmoja wetu alinde kula. Na wale walitumiwa Mount Kenya kuiba kula kwa sababu winzi ulikuwa kule, wakati huu wakubali pia kupiga kula na wapige kura pahali watasaidika kama Wakenya, kwa sababu wasipofanya hivyo maisha ya hawa vijana yako katika taabani. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, thank you so